Injili kama ilivyoandikwa na Marko ni mojawapo ya simulizi za kwanza za maisha ya Yesu, na tamaduni zetu za kihistoria za awali kabisa zinahusisha kitabu hiki na mwandishi Mkristo anayeitwa Marko au Yohana Marko. Alikuwa mfanyakazi mwenza wa Paulo na mshiriki wa karibu wa Petro. Mwanahistoria mmoja wa kanisa la kale anayeitwa Papias anakumbuka kwamba Marko alikusanya maelezo yote kutoka kwenye kumbukumbu za Petro na yote aliyoshuhudia kwa macho yake mwenyewe, kisha akatumia taarifa hizi kuandika simulizi hii. Lakini Marko hakuandika tu bila kufuata utaratibu wowote, alipanga simulizi hii ya maisha ya Yesu kwa uangalifu. Katika mstari wa kwanza wa kitabu hiki, Marko anatoa dai hili kuhusu Yesu: huu ni mwanzo wa Injili ya Yesu Masihi, mwana wa Mungu. Sasa cha kusisimua ni kwamba huu ndio wakati pekee ambapo Marko anakuambia kile anachokifikiria yeye mwenyewe. Katika sehemu iliyosalia ya kitabu chote, atakushawishi kwa kuweka tu matendo na maneno ya Yesu mbele yako na kukuonyesha jinsi watu wengine walivyompokea. Marko amepanga simulizi ya maisha ya Yesu kama igizo lenye sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inatendeka Galilaya, ya tatu inatendeka Yerusalemu, na sehemu ya pili inamwonyesha Yesu akiwa njiani akitoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Na kila moja kati ya hizi sehemu zinazingatia mada inayorudiwa. Katika sehemu ya kwanza, kila mtu anashangazwa na Yesu na wanajiuliza, huyu Yesu ni nani? Katika sehemu ya pili ni wanafunzi wa Yesu wanaopata shida kuelewa inamaanisha nini Yesu kuwa Masihi. Kisha katika sehemu ya tatu tunaona tukio kinzani la kushangaza la jinsi Yesu anavyokuwa mfalme wa kimasihi. Sasa tuzame kwenye simulizi hii kisha ujionee jinsi tukio hili linavyojifunua. Baada ya mstari wa ufunguzi, Marko anaanza na nukuu kutoka kwa manabii wa kale Isaya na Malaki, ambao walisema kwamba Mungu atatuma mjumbe kwa Israeli ili kuwaandaa kwa ajili ya wakati ambapo Mungu mwenyewe atajitokeza kuwaokoa watu wake na kuwa mfalme wao. Marko anamtambulisha Yohana Mbatizaji kama mjumbe huyo. Kisha wakati unapotarajia Mungu ajitokeze yeye mwenyewe binafsi, Marko anamtambulisha Yesu. Na wakati Yesu anajitokeza, mbingu zinafunguka, Roho wa Mungu anashuka juu ya Yesu na Mungu anasema, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu. Baada ya hayo, Marko anaweka mbele yetu muhtasari wa ujumbe mkuu wa Yesu. Alizunguka Galilaya akitangaza habari njema ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu anaendeleza simulizi iliyoanza katika maandiko ya Agano la Kale kuhusu kazi ya Mungu ya kuuokoa ulimwengu wake. Kupitia Yesu, Mungu anarejesha utawala wake juu ya ulimwengu kwa kukabiliana na uovu na kuushinda uovu pamoja na nguvu yake katika maisha ya watu, kisha kuwaalika watu kuishi chini ya utawala wake kwa kumfuata Yesu. Kuanzia hapa, Marko anatupatia simulizi ndefu ambayo inatuonyesha nguvu za Yesu anapoendelea kuuleta ufalme wa Mungu. Anazunguka akiponya watu wenye magonjwa au wenye matatizo mengine ya kimwili au watu walio chini ya ukandamizwaji wa nguvu za giza. Kisha Yesu anafanya kitu ambacho kwa mtazamo wa Wayahudi ni Mungu tu ndio ana haki ya kukifanya. Anasamehe watu dhambi zao. Matendo ya Yesu hapa yanapokelewa kwa namna tofauti tofauti. Baadhi ya watu wanamfuata na kuwa wanafunzi wake, baadhi ya watu hawajui nini cha kufikiria, na hata wengine wanamkataa kabisa, hasa viongozi wa Israeli ambao wanamshutumu kwa kumkufuru Mungu na kutumia nguvu za kipepo. Lakini Yesu hashangazwi na haya mapokezi tofauti tofauti kabisa. Hata anaamua kulitilia mkazo swala hilo. Katika sura ya 4, Marko amekusanya mifano mingi ya Yesu ya jinsi ambavyo ufalme wa Mungu umefichika na ni wa kifumbo. Kisha Yesu anasema kwamba ujumbe wake ni kama mbegu inayoanguka kwenye aina tofauti za udongo. Udongo mwingine ni mzuri na mwingine ni mbaya, au ni kama mbegu ya haradali ambayo ni ndogo sana. Inaonekana haina umuhimu, lakini inakuwa na kuwa kubwa na kumshangaza kila mtu. Yesu anasema kwamba ni kweli yeye ndiye Masihi anayeleta ufalme wa Mungu, lakini hauonekani jinsi watu walivyotarajia. Na hali hii ya mkanganyiko inayozidi kuenea kumhusu Yesu miongoni mwa umati ina uhusiano na wazo kuu ambalo Marko anasisitiza mwishoni mwa sehemu ya kwanza, kwamba hata miongoni mwa wanafunzi wa Yesu kuna hali ya mkanganyiko. Hata wanafunzi wake wanapata tabu kuelewa Yesu ni nani hasa. Na hayo yanatuleta katika sehemu ya pili. Sehemu ya pili inaanza na mazungumzo muhimu. Yesu anawavuta wanafunzi wake pembeni na anauliza, nyinyi mnasema kuwa mimi ni nani? Na Petro anajibu na kusema, wewe ndiwe Masihi. Lakini inakuwa dhahiri kwamba kwa Petro hiyo inamaanisha kuwa Yesu ni mfalme mshindi wa kijeshi kutoka kwa ukoo wa Daudi ambaye ataiokoa Israeli kutoka kwa Warumi. Lakini kwa Yesu kuwa Masihi kunamaanisha kuwa yeye ndiye mtumishi atakayeteseka aliyetajwa kwenye Isaya 53, ambaye ataleta utawala wa Mungu kwa kutoa uhai wake Yerusalemu. Wanafunzi hawakuelewa. Wanafikiria kwamba kumfuata mfalme Yesu kunamaanisha kupata umaarufu na hadhi ya juu na umuhimu. Lakini Yesu anaweka wazi kwamba kumfuata yeye ni kama kufa, kama kubeba msalaba wako mwenyewe.
Kunamaanisha kukataa ukatili na kiburi na ubinafsi na kuyatoa maisha yako kwa wengine kupitia matendo ya utumishi na upendo. Yesu anakuwa na mazungumzo yale yale pamoja na wanafunzi wake mara mbili zaidi, na mazungumzo hayo yanafikia tamati na kauli muhimu ya Yesu kwamba mwana wa Adam naye hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Wanafunzi bado hawakuelewa, kauli hiyo inawatia hofu na mkanganyiko. Basi hapa katika sehemu ya pili, Marko ameweka simulizi nyingine muhimu ambayo inalingana na utangulizi wa kitabu hicho. Yesu anawachukua wanafunzi wake watatu kwenda mlimani, kisha ghafla anabadilika. Mwili wake unang'aa kwa mwanga na utukufu na wingu linawafunika. Huu ni kama ule utukufu wa Mungu wa Israeli ambao ulionekana juu ya mlima Sinai hapo zamani za kale. Kisha manabii wawili ambao waliwahi kusimama mbele za Mungu juu ya mlima Sinai, Musa na Eliya, wanaonekana karibu na Yesu na Mungu anatangaza tena, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Sasa kwa kuweka simulizi hii katikati ya mazungumzo haya yote katika sehemu ya pili, Marko anatoa dai la kushangaza kwamba Yesu mwana wa Mungu ni mfano wa kimwili wa utukufu wa Mungu mwenyewe, na katika Yesu Mungu mtukufu wa Israeli atakuwa mfalme kwa kuteseka na kufa kwa ajili ya dhambi za watu wake. Ni dai lisiloeleweka ambalo linawatia wanafunzi hofu na mkanganyiko wanavyoondoka mlimani. Na hayo yanatuleta katika sehemu ya tatu. Yesu anaingia Yerusalemu kwa namna ya kifalme mbele ya kundi kubwa la watu kwa ajili ya Pasaka. Watu wanamsifu kama Masihi. Kisha anaingia barazani mwa hekalu na anadhihirisha kwa kishindo mamlaka yake ya kifalme kwa kuwafukuza wezi na wakora na kusitisha mfumo wa kutoa dhabihu uliokuwa unatumiwa hapo. Tukio hilo linaanzisha wiki nzima ambapo Yesu anajadiliana na kukabiliana na viongozi wa Israeli, akilaani unafiki wao, hivyo wanaanza kupanga njama ya kumuua. Yesu anawaonya wanafunzi wake, akitabiri kwamba Yerusalemu na hekalu lake vitavunjwa ndani ya kizazi kimoja na kwamba wanafunzi wake watateswa kama yeye hadi siku atakaporudi kuleta ufalme wa Mungu kikamilifu ulimwenguni kote. Hayo yote yanatupeleka katika usiku wa mwisho. Yesu anakula mlo wake wa mwisho wa Pasaka pamoja na wanafunzi, mlo wa ishara ambao ulisimulia hadithi ya kukombolewa kwa Israeli kutoka utumwani kupitia kifo cha mwanakondoo wa Pasaka. Na Yesu anachukua ishara za mlo huo na kuzipatia maana mpya. Zinaashiria ukombozi kutoka kwenye dhambi na mauti ambao utatokea kupitia kifo cha Masihi mtumishi atakayeteseka. Kutoka hapa simulizi inasonga mbele kwa kasi hadi Yesu anapokamatwa. Kesi yake mbele ya makuhani wa Israeli na gavana wa Kirumi Pilato. Yote haya yanaishia na kusulubiwa kwa Yesu. Yote hayo yanafikia kileleni katika tukio muhimu ambalo linafanana na matukio muhimu ya sehemu ya kwanza na ya pili. Isipokuwa wakati huu kinachoshuka ni giza wala si wingu. Na badala ya sauti ya Mungu kutoka mbinguni ni sauti ya Yesu ikilia kabla hajafa. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba ni askari wa Kirumi ambaye anamuona Yesu akifa ndiye anaelewa kisha anatangaza Yesu ni nani. Mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Yeye ndiye mtu wa kwanza katika simulizi hii kutambua dai la kushangaza kuhusu utambulisho wa Yesu, kwamba mwana wa Mungu aliyesulubiwa ndiye Masihi, Yesu wa Nazareti aliyekufa kwa ajili ya marafiki zake na maadui zake. Baada ya hayo, mwili wa Yesu unawekwa ndani ya kaburi. Na siku ya kwanza ya juma jipya, wanawake watatu miongoni mwa wanafunzi wake wanakuja kaburini na wanagundua kwamba kaburi hilo halina kitu. Jiwe limesogezwa, na malaika anawaarifu kuwa Yesu hayupo hapo, kwamba amefufuka kutoka kwa wafu. Kisha akawaamuru waende wakawaambie wanafunzi wengine habari hiyo njema ya kwamba Yesu yuko hai na kwamba atakutana nao Galilaya. Wanawake hao wanashtuka. Marko anasema kwamba wakakimbia kutoka kaburini kwa maana wameingiwa na hofu na mshangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Na hivyo ndivyo kitabu kinavyoisha. Wanafunzi wa Yesu wakionyesha hofu na mkanganyiko ule ule walioonyesha mwishoni mwa sehemu ya pili na ya kwanza. Ukiangalia Biblia yako utaona kwamba Injili ya Marko ina taarifa za ziada katika hitimisho lake, ambapo Yesu anajitokeza na kuzungumza na wanafunzi wake. Lakini kuna maelezo hapo yanayokuambia kwamba hitimisho hilo halikuwa sehemu ya kitabu cha asili, kwamba hitimisho hilo linapatikana tu katika nyaraka za baadaye ambazo haziwezi kuaminika kikamilifu. Inawezekana kwamba hitimisho la asili limepotea au kwamba Marko hakumaliza kuandika simulizi yake. Lakini kuna uwezekano mkubwa kwamba kitabu hiki kimefikia tamati kwa ghafla kwa makusudi ili kuwasilisha ujumbe fulani. Simulizi nzima imeangazia dai la kushangaza ambalo liliwatatiza wanafunzi wa Yesu kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwamba Yesu atakayeteseka, atakayesulubiwa na atakayefufuka ndiye Masihi, mwana wa Mungu, kwamba upendo wa Mungu na ufalme wake unaokwenda kinyume na matarajio ulifunuliwa wakati Yesu anakufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo simulizi hii inaishia pasipo kufikia tamati kikamilifu, na inakulazimu wewe msomaji kung'ang'ana na dai hili la kushangaza sana na la kutatanisha kumhusu Yesu. Je, utatoroka kama wanafunzi wa Yesu au utamtambua Yesu kama mfalme wako na uende kutangaza habari njema? Wewe tu ndiye unayeweza kujibu swali hilo. Basi hayo ndiyo yanayozingatiwa katika Injili ya Marko.